Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nizungumzie katika mkoa nipo wa Dar es Salaam, wengi tunaharibikiwa, tunajishughulisha na mambo yasiyotuhusu, muda tunauchezea vibaya, tunatumia muda wetu kwa fitna, majungu, hasadi. Hivi masaa 5 haya unayokaa kujadili maisha ya mwingine, laiti ungekaa kutafakari namna gani unaweza kutumia akili yako ukasafirisha akili uyajenge maisha yako, ungekuwa wapi? Mmoja katika Waswahili alipata kusema, usipoisumbua akili yako ujanani, utakwenda kuutesa mwili wako uzeeni. Usiposumbua akili yako ujanani, utakwenda kuutesa mwili wako uzeeni. Mtu ana miaka 80, badala ya kupumzika anakwenda kulinda mamilioni kwa rungu. Mlinzi ana miaka 80, mzee jipumzishe, sio muda tena wa kukesha kwa umri wako, sio. Atafanyaje asipokesha akawa mlinzi? Watu wana mamilioni ya fedha ndani, yeye anakwenda kukaa na bakora, analinda mamilioni yale. Unaweza ukaona ni maneno tafi, lakini kuna mahala tuliteleza hapa, na hili ni somo tunafundishwa na wazazi wetu kwa namna moja ama nyingine. Hao ambao wapo hivyo, mimi na wewe leo tuamke. Tusipoamka tutakuja kulinda magodauni ya watu kwa bakora tukiwa na umri wa miaka 70, 80. Leo hii vijana wenzangu, acheni kujifanya mupo mupo, kazi kutembea na suruali nusu mlingoti, hamna mnalolifanya, ni kuyaharibu maisha yenu ya baadaye. Usiposumbua akili yako ujanani, utakuja kuutesa mwili wako uzeeni. Vijiwe vimekithiri misikitini, havina faida yote, ni majungu tu. Anajadiliwa muadhini na imamu na inafika wakati hawana cha kusema, wanafika wakamjadili mpaka rais. Alafu unamtazama yule anayemjadili rais, anaendana na kumjadili rais. Ana ndala moja ya bluu, upande wa pili ana ndala ya kijani. Rais anatuendesha ovyo, wakati yeye mwenyewe katika kipindi cha utawala wake akiwa rais alishindwa kujiendesha vizuri yeye mwenyewe, kakwama mpaka difu. Lakini atamjadili imamu, atamjadili waziri, atamjadili nani. Sasa matumizi ya afya ikiwemo akili ndiyo yaliyotufikisha hapa. Jana nilisema msikitini kwetu, ukishafika Vikindu njia ya kusini, sogea kidogo pale kuna eka zaidi ya 200 walinunua Wakristo miaka ya 70 huko, wakati sisi tunawaza msikiti una yadi 12. Tuna eneo kubwa tu, wala usiona. Ukifika una kipande cha kutoka hapa mpaka pale, tukijenga msikiti safu 8, watu wanasema eneo kubwa. Matumizi mazuri ya akili tunajisahau. Watu kufikiria kujenga msikiti wakautanua ukawa wa gorofa, wanakwambia huku anaswali nani? Hii ni israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifina. Akili mgando, atufikirii huko mbele kutakuwaje. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Vijana tuamkeni, wazee washapitwa na wakati, waendelee kutupa nasaha na sisi zamu yetu kuwalea. Lakini sasa hivi wachapakazi ndio sisi. Maneno ya kina Mheshimiwa Ulega tunawaachia wenyewe. Vijana ndio wajenzi wa taifa la kesho, yale tunawaachia wenyewe. Mtume hakubali lugha hiyo. Vijana ndio wajenzi wa taifa la leo. Mara nyingi husema taifa halijengwi bila ndoa, sababu ndoa ndo tunaanza kujenga, kutengeneza watu, na walioitwa kuoa ni vijana. Hakuna mzee aliyeambiwa njoo uoe. Ya ma'shara shababi man istataa minkumul ba'ata falyataza. Wameitwa vijana. Sasa vijana tuamkeni, tuache ufulafula.
Sallu ala hadratin nabii.
Nikae chini, nikae chini. Mwanetu, mdogo wetu Hakubahatika kusomeshwa, na alipofika kujulikana na watu hakutaka pia kusoma. Leo kawa shehe mkubwa kwa sababu ya kuitwa na watu shehe na karidhika kwa jina hilo. Nilikuwa naongea na mwalimu wangu Sheikh Ali Asa Ali leo nyumbani. Huwa tunajidanganya kuitwa shehe, unaamini wewe umewazidi watu wote, kumbe ni mfumo wa maisha tu. Hata mtoto naye anaye mtoto aliyemzidi. Ukiwa unaita baba, basi inawezekana kuna mahala wewe unaitwa baba. Haina maana ukiitwa baba huku ndio umewazidi watu wote. Ukigeuka kuna mahala unaita baba wewe. Akinadi anapenda sunna, ikafika wakati sunna yenyewe anaivunja, akiona anafanya sunna. Mtume Muhammad, matumizi mazuri ya akili, narudi ndio naenda kukaa chini. Alichokisema, udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim, yatajeni mazuri mazuri ya ndugu zenu waliotangulia, potezeeni miterezo yao ya kibinadamu. Yeye anasema mtu wa sunna anaanza kumjadili Jaafari Sadiq kakosea. Jaafari yupo hai, wewe kama unapenda sunna, Mtume sunna akasema tufanyeje? Maiti waliokosea tuyaache, wewe unataja hiyo, wewe mtu wa sunna. Mbaya zaidi, watu wa adabu wanasema ahashafan wasua kaila. Alifika wakati akasema mpaka baba yake mzazi hakuwa sawa. Kwenye video nyinyi mnajua jamani, yule mtoto tumuombeeni dua, kakwama. Muislamu anayejua dini yake hawezi kusimama mbele za watu akasema baba yake hakuwa sawa kwenye dini. Nyinyi mnahangaika, yule kakwama, kuna mahala kasibiwa, kapiga kichwa mkuki, akihisi mkuki utaumia, kaumia yeye. Wallahi aombewe sana dua, kakwama. Huwezi kusema mbele za watu kwenye video, dunia inasikia kwamba babangu pia hakuwa sawa. Hapo peke yake unaona dalili, akili imeshake. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi asihhatu wal faragh. Nikae chini, usije ukadhani kila anayeweza kusoma palipoandikwa ana elimu. Elimu jambo lingine, kusoma palipoandikwa ni jambo lingine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.